Mama mchungaji, Bwana Yesu asifiwe.
Amina, barikiwe sana.
Umependeza mama mchungaji.
Amina, namshukuru Mungu.
Ndio.
Amina.
Habari za hapa?
Nzuri.
Habari ya ibada?
Namshukuru Mungu, ibada nzuri ya leo ilikuwa ni nzuri.
Ehe.
Kwa kweli namshukuru Mungu, tumemwona Mungu kwa viwango vya tofauti.
Hebu tuambie jina lako basi. Tusiishie tu kwa mama mchungaji.
Amina, jina langu naitwa Maria, mama mchungaji Ezra.
Ehe. Ehe.
Nachunga kanisa zuri la TAG Galilaya Magubike. Kwa kweli namshukuru Mungu kwa uwepo wenu. Leo kwa kweli tunashukuru Mungu, tumemwona Mungu kwa viwango vya tofauti.
Aisee, mimi bwana, kwanza nimefurahi kitu kimoja.
Amina.
Hicho kitu nilichofurahi ni kanisa linaloongozwa na vijana.
Amina.
Wewe unaweza ukaenda mahali pengine ukakuta wazee ndio wame, lakini hili mara limekuwa kama la tofauti. Hebu naomba hii siri gani?
Kwa kweli namshukuru Mungu, mwanzoni haikuwa kawaida. Kwa sababu mwanzoni tulivyoitwa kaambiwa kwamba sasa inabidi ukachunge Magubike. Kwa mimi niliona kama siwezi. Kwanza nikiangalia umri wangu niliona kama mdogo. Nishazoea machungaji wanakuwa wakubwa, watu wazima. Kwa hiyo nilivyoitwa kwamba inabidi ukachunge Magubike, nikasema kwa kweli Mungu naona kama ni gumu kwangu. Lakini Biblia inasema kwamba si kwa uweza wala si kwa nguvu, bali kwa Roho ya Bwana, Bwana nini wa majeshi. Kwa kweli namshukuru Mungu, Mungu atuwezesha, ametutia nguvu. Kwa kweli hata hivyo namshukuru mchungaji naye hakukata tamaa mapema. Kadri alikuwa akisema tufanye hivi, alijua zidi kuzidi kunifundisha na mimi nikazidi kufanyeje, kumfuata yeye, nikamsikiliza, nikaitii sauti ya Mungu. Kwa kweli namshukuru Mungu mpaka hapa tulipo, Mungu ni mwema kwa kweli.
Lakini pia wewe unaimba kwaya gani mama mchungaji?
Mimi naimba kwaya WWK TAG ya mahali hapa Magubike. Vile vile mimi ni mwana praise, vile vile ni mwana kwaya vijana. Yaani mimi nipo sehemu zote kwa sababu ni mlezi wa idara zote.
Amina. Hiyo sasa ndio faida ya kuwa na wachungaji vijana, kwa sababu utakuwa unakava kila eneo, kwa sababu anasema huyu yupo kwenye kwaya, lakini yupo pia kwenye praise, na hiyo ndo kazi yenyewe.
Amina. Amina.
Lakini pia tumetoa ofa, Asili TV wametoa ofa, wametoa ofa kwa ajili ya kurekodi nyimbo moja ya video.
Amina.
Hebu unaichukuliaje hiyo?
Kwa kweli kwa hilo sina la kusema, ila Mungu tu awabariki.
Amina.
Nashukuru sana kuonesha moyo wa utumishi. Huo nao ni utumishi. Mungu awabariki sana.
Amina, amina.
Umeona tulicho nacho. Naamini Mungu kama umeamua kweli kujitoa kwa ajili ya kwaya ya idara ya wanawake, na sisi tutajipanga, tutajiweka tayari, kwa sababu ilikuwa ni maono yetu ndani ya mwaka 2025 tulikuwa kwenye mpango shughuli ili tuweze kurekodi nyimbo zetu, na kama tupa ofa kurekodi video, kwa kweli Mungu wa mbingu na nchi awabariki. Mungu ameona yani kabla hatujaona huko mbele.
Maana yake sasa mmeomba kabla na Mungu amejibu.
Amina, amina. Mungu amejibu kwa kweli, tunamshukuru Mungu. Yaani Mungu awabariki sana, na tutazidi kuongea na wanawake wengine ili tuweze kuwapa ile kiu ambayo sisi tunayo kama viongozi na kama viongozi wenzangu.
Amina. Sawa, una wito gani kwa wanawake wa wachungaji ambao nao ni wadogo wadogo kama wewe? Una wito gani kwa ajili ya kazi ya Mungu? Maana kazi ya Mungu nayo sio lele mama. Ehe, unawapa ujumbe gani?
Ni kweli kazi ya Mungu wenyewe naiona ni ngumu, wanaiona ni nzito, lakini mi cha kuambia wachungaji ambao ni wadogo wadogo hapo kwenye umri mdogo kama wa kwangu, wasikate tamaa. Waamini Mungu kwamba anafanya. Mungu huwa haangalii umri wa mtu, anaangalia ndani ya yule mtu kuna nini. Tunaona kwenye familia ya Yese walichaguliwa watu wengi, lakini akapatikana mtu huyu mmoja ambaye alidharaulika kabisa, aliachwa, ambaye alikuwa ni Daudi. Lakini Mungu alimuona kwamba anakubalika na anafaa kufanya kazi yake. Kwa hata wewe mama mchungaji unajiona ni mdogo kwamba ufai, Mungu amekubali na anakuamini kwamba ndani yako kuna kitu ambacho Mungu amekusudia ufanye.
Amina, amina.
Amina.
Jamani, huyu ni mama mchungaji wa kanisa hili la TAG Galilaya Revival Temple.
Galilaya Magubike.
Wako mahali ni Magubike, na hii ni Asili TV Online.
Amina. Amina.
Naona umefaidi vitu vingi kutoka kwa mama mchungaji. Mama mchungaji ana madini kweli, kufika miaka 10 najua yuko mbali zaidi.
Amina. Ndo maoni yetu kwa ndo maono yetu tulionayo, kama kauli mbiu inavyosema, miaka 13 ya moto wa uamsho, tunamtaka Bwana nguvu zake. Kwa hiyo ndani ya miaka 13 natamani vitu vikubwa vitokee.
Amina.
Amina.
Kwa hiyo tujifunze vitu kama hivyo, sio kama mama mchungaji huyu ameonyesha kabisa umama mchungaji kwamba hata maneno ya Mungu Yanakaa ndani.
Amina.
Amina, amina.
Amina. Mungu awabariki.
Basi mimi Mungu akubariki sana.
Amina, ubarikiwe.
Mungu awabariki sana kwa kweli, na mimi nimefurahi pia kuwaona ndugu zangu, maana huu sasa ndio mwanzo.
Amina, amina. Amina. Amina.
Tutaendelea kuendelea kuburudika na tutaendelea kuwapa kile ambacho mnakihitaji katika Asili TV Online.
Amina. Amina. Kwa hiyo karibuni sana. Mungu wa mbingu na nchi awabariki. Msichoke, muendelee kufika mahali hapa.
Amina. Amina sana.
Amina.
Mungu akubariki.
Amina.